Asifiwe. Kichwa cha ujumbe ni kuheshimu mamlaka zilizowekwa na Mungu. Kuheshimu mamlaka zilizowekwa na Mungu. Kwa nini ujumbe huu kwa wakati huu? Kwanza, tuna changamoto katika jamii ya kuongezeka kasi kwa viwango vya uasi duniani. Tuna changamoto ya kuongezeka kasi kwa viwango vya uasi duniani. Na kwa sababu hiyo lazima tujue neno la Mungu linasemaje kuhusiana na changamoto hiyo. Lakini sababu ya pili ya ujumbe huu ni kukinusuru kizazi kipya kinachoathiriwa na utandawazi uliogubikwa na ukosefu wa heshima, utii na nidhamu. Na sababu ya tatu ya ujumbe huu ni kwamba ni wajibu wa kanisa la Kristo duniani kufundisha kweli za kimaadili na za kiimani. Ni wajibu wa kanisa la Kristo duniani kufundisha kweli za kimaadili na kiimani. Na kwa sababu hizi tu na nyinginezo, ujumbe huu wa kuheshimu mamlaka zilizowekwa na Mungu unakuja kwa wakati mwafaka, na huu ni ujumbe wa rohoni sana. Ni ujumbe wa rohoni sana. Naposema ujumbe wa rohoni sana, maana yake ni kwamba unakwenda kwenye viwango vya Biblia ambavyo si vya kawaida kusikika mara kwa mara. Sasa tuje kwenye mtiririko wa ujumbe kwa leo, sehemu ya ujumbe wa leo. Tutapitia mambo matatu katika ujumbe huu. La kwanza, tutapitia maana ya mamlaka na aina za mamlaka, lakini pia tutakwenda kuangalia chimbuko la mamlaka Biblia, chimbuko la mamlaka Biblia. Na tatu, tutamalizia wajibu mkuu wa mamlaka za serikali za kiraia kwa mujibu wa Biblia. Hivi vipengele vitatu vitakuwa vimekupa msingi wa ujumbe huu wa kuheshimu mamlaka zilizowekwa na Mungu. Jumapili ijayo tutaendelea na sehemu nyingine ambayo nitaelezea wakati nitakapohitimisha sehemu hii ya kwanza. Sasa tuanze kupitia ujumbe huo kwa mchanganuo niliowasilisha katika utangulizi. Tunaanza na maana ya mamlaka. Mamlaka ni msamiati wa neno moja la Kiyunani linaitwa exousia. Exousia maana yake ni uwezo wa kuchagua na uhuru wa kufanya utakavyo, au uwezo wa kushawishi na haki ya kustahili, au uwezo wa kutawala au mamlaka ya kiserikali. Na mwisho ni uwezo ambao matakwa na amri ya mhusika vinatiiwa na kuheshimiwa na walio chini yake. Kwa Kiswahili cha kawaida tu sanifu, mamlaka ni amri au uwezo wa juu wa kuongozea mambo au shughuli fulani au enzi. Hiyo ni tafsiri tu ya huo msamiati wa neno mamlaka. Katika Biblia ambayo ndiyo chanzo cha taarifa za ujumbe wangu, Biblia imeainisha aina kuu nne za mamlaka. Aina ya kwanza ya mamlaka ni mamlaka ya familia. Familia kwa maana ya mume na mke na watoto. Hii ni aina ya kwanza ya mamlaka asilia na ndiyo iliyotangulia kabla ya mamlaka nyingine zote. Aina ya pili ya mamlaka ni mamlaka ya kikanisa. Mamlaka ya kikanisa. Kanisa ni taasisi aliyoanzisha Yesu Kristo duniani baada ya kufufuka na kumtuma Roho Mtakatifu kuja kwa wanafunzi wake. Sasa taasisi hiyo imepewa mamlaka na Yesu Kristo. Aina ya tatu ya mamlaka ni mamlaka za kijamii. Mamlaka za kijamii ni mamlaka ambazo ama ni za makabila ama ni za taasisi, makampuni mbalimbali, mashirika mbalimbali. Hayo mataasisi, makampuni yana mamlaka zake zinazosimamia taasisi hizo katika jamii. Na aina ya nne ya mamlaka ni mamlaka za serikali za kiraia. Mamlaka za serikali za kiraia. Sasa ujumbe wa leo unalenga aina hii ya mamlaka ya nne ya serikali za kiraia. Ndio maana tukasoma Warumi 13 ambaye anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Kinacholengwa hapo ni mamlaka za serikali za kiraia. Hiyo ilikuwa ni uwasilishaji wa kwanza kuhusu maana na aina za mamlaka. Sasa tuje sehemu ya pili inayohusu chimbuko la mamlaka. Chimbuko la mamlaka. Na nadhani hapa ndipo tunahitaji kuwa makini, kwa sababu kuwepo kwa kitu na kuzoeleka kwake hakuondoi asili yake hata kama haijulikani. Mamlaka zina chimbuko lake zote, ya kifamilia, za kijamii, ya kikanisa na hizi za serikali za kiraia, zote zina chimbuko lake. Na nitaelezea chimbuko hilo katika sehemu tatu zifuatazo. Kwanza, Mungu ndiye aliyeanzisha mataifa na mipaka yake. Mungu ndiye muasisi wa mataifa yote na mipaka yake. Ushahidi unaopata katika Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari wa 26, na nukuu, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati zilizoamriwa tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Huo ni ushahidi wa mojawapo ya maandiko kwamba Mungu ndiye mwanzilishi, ndiye muasisi wa mataifa yote na mipaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Utasema na Tanzania pia na yenyewe na Kenya pia. Neno mipaka linalotajwa hapa linahusu ile jamii husika ambayo ina ushirika mmoja katika eneo hilo. Labda nikusimulie tu kwa haraka, kwa kifupi, ujue kwamba mataifa yalianzia wapi. Mungu aliumba binadamu wawili, Adam na Eva, katika bustani yake akawaweka humo, wakakaa kwa miaka isiyojulikana, wakaasi, Mungu akawafukuza. Mungu alipowafukuza kuanzia Mungu alipowafukuza katika bustani ya Eden, wakaendelea kuzaana vizazi na vizazi mpaka wakati wa gharika. Ni vizazi 10 vya binadamu. Wakati wa gharika ya Nuhu, ambapo Mungu aliangamiza binadamu wote wa kizazi hicho cha wakati huo. Baada ya hapo, Nuhu ndiye aliyesalimika na watoto wake, na akiwa na watoto watatu ambao wakawa ni koo tatu ambazo zilisalia, na Mungu akawaambia watawanyike wajaze nchi kila mahali. Huko akatokea mmoja wa wajukuu wa Nuhu anaitwa Nimrod, akagoma, akawashawishi wote wajenge mnara mrefu uende mpaka mbinguni, na nia ya kujenga mnara huo ni ili wasitawanyike kwenda duniani kote kama Mungu alivyotaka. Mungu akaona hilo akasema, tazama, hawa watu ni taifa moja na lugha moja, na hili ndio wamepania kulifanya na hakuna atakayewazuia. Hebu twende huko tukawachafulie usemi wao. Mungu akashuka akawachafulia usemi, kila mmoja akaanza kuzungumza lugha ambayo mwenzake haielewi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza yakapatikana mataifa tofauti kwa sababu ya lugha zao. Wale waliokuwa wanaongea lugha moja wanakwenda kama kundi, na wanaongea lugha nyingine wanaelewana wakaenda kama kundi. Hivyo ndivyo Mungu alivyoanzisha mataifa, kwa sababu taifa, utaifa wake Unakwenda na lugha. Kwa hiyo kwa mtindo huo nimesema tu kwa haraka, Mungu alianzishaje mataifa? Alianzisha kwa mtindo huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeanzisha mataifa na mipaka yake, kwa sababu alitaka kila taifa kwa kila kabila liende liwe na sehemu yake mahali ambapo litatambuliwa kama taifa la mahali husika. Kwa hiyo Mungu akaweka na mipaka kwa kila taifa kwa kigezo hicho. Na hili jina mataifa, asili yake ndani yake ni makabila, yani ni makundi yanayoshabihiana kwa kuwa na lugha kwa kila kundi, au makabila kwa lugha nyingine. Na kabila linapokuwa kubwa linakuwa taifa. Kwa hiyo Mungu ndiye mwanzilishi wa mataifa yote, ndiye chimbuko. Sasa kama Mungu ndiye chimbuko la mataifa yote, pia Mungu ndiye chimbuko la mamlaka na tawala zote duniani. Kwa sababu unakuwa na mamlaka kwa sababu ni muasisi, ni mwanzilishi wa hicho ambacho una mamlaka juu yake. Mungu Mwenyezi ana mamlaka yote na ni chimbuko la mamlaka yote kwa sababu ndiye muumbaji wa vyote. Kwa hiyo Mungu ni chimbuko la mamlaka na tawala zote duniani. Ndio maana katika Warumi tumesoma 13 mstari wa kwanza anasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na akaongeza na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Neno hili imeamriwa katika ile nguvu ya matumizi ya Kiyunani ina maana imeamriwa ni neno linalozungumzia wakati uliopita na wakati uliopo. Kwa hiyo ile ya Kaisari ya Mfalme Nero iliamriwa na Mungu, na ya Magufuli nayo imeamriwa na Mungu. Ndiyo maana ya hiyo. Ukisikia unakereka, ujue unahitaji maombezi, kwa sababu leo naenda kutoa pepo la uasi. Leo nashughulika na pepo la uasi. Yesu ametaja kila pepo kwa jina. Ukisikia huna hali ya kuheshimu na kutambua mamlaka, na ukisikia tu mamlaka hiyo unasikia una kichefuchefu, ujue kwamba hizo ni dalili kabisa. Na ukitaka uone mwisho wake, ngoja kwenye maombezi ukifika. Na sikutishi, kwa sababu hili ni neno la Mungu, sio siasa. Siko kwenye siasa, niko kwenye mamlaka ya Kristo iliyoagiza neno hili tunalolisoma liandikwe, na leo linatafsiriwa kwa maana njema ya kukunusuru wewe na roho ya uasi.
Mwambie jirani yako leo nusurika na roho ya uasi. Alafu angalie usoni, ananusurika au tuende mbele zaidi tufanye kazi ya ziada? Kila mamlaka iliyopo hapa inazungumza, neno hili linazungumzia mifumo yote ya tawala, mifumo yote ya tawala, iwe ya kidemokrasia, iwe ya kifalme, iwe ya kisultani, iwe ya kijeshi, zote hizo ni mifumo ya tawala. Mahali zilipo zimeruhusiwa na mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kila utawala unakwenda na hulka ya raia wake. Unasikia hiyo eh? Ukisema yule mtawala ni mkali sana, ujue kwamba raia wake ni jeuri sana. Kwa hiyo ili awadhibiti, inabidi awape mtawala mkali sana ili kukomesha jeuri ile. Na ukiendelea kuwa wakali sana, anabadilisha, anaweka mwanajeshi mpaka watanyooka, kwa sababu Mungu ndiye anayeweka watawala, na anaweka watawala kulingana na asili na hulka ya hao wanaotawaliwa, wanaoongozwa. Sasa hicho ni kipengele cha pili. Chimbuko la mamlaka ni kwamba Mungu ndiye chimbuko la mamlaka zote, na Mungu ndiye mwenye kuteua watawala kwenye kila mamlaka. Kwanza kuna mamlaka kwa maana ya mfumo, alafu kuna wale wanaoteuliwa sasa kusimama katika mamlaka husika ambao ni watu. Mungu ndiye anayewateua hao wa kusimama katika mifumo ya mamlaka hizo. Mungu ndiye mwenye kuteua. Tofautisha kuchagua na kuteua. Kuchagua ni kutoa miongoni mwa, kuteua ni kutenga kwa sababu ya yule mwenye kutenga, anatenga kwa sababu yake. Kwa hiyo Mungu anapoteua, anateua kwa sababu yake Mungu. Hawateui kwa sababu raia wanataka, anawateua kwa sababu ametaka hao wawepo. Kwa hiyo ni sehemu ya pili ya ujumbe. Chimbuko la mamlaka ni Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa mataifa yote na pia mwanzilishi wa lugha zote, na pia ndiye ambaye ameruhusu mifumo ya aina zote za tawala duniani ziwepo, na kila mfumo ukilenga hulka na asili ya watu husika katika mamlaka hiyo, kwenye eneo hilo, katika taifa hilo. Lakini pia Mungu ndiye anayehusika, anayeamua nani asimamie, nani atawale, nani kama mtu binafsi, nani atawale. Nimekwambia huu ni ujumbe wa rohoni sana, na ili kujitambua kwamba wewe ni wa rohoni ni kwa kiwango gani unaelewa ujumbe huu. Yaani Kiwango chako cha rohoni, kigezo chake ni namna unavyouelewa ujumbe huu sasa. Ukiona huelewi kitu, ujue uko mbali sana rohoni, na huu ni wito wa wewe kuja rohoni, kutoka huko uliko uje rohoni, kwa sababu haya yanayofundisha si mafundisho ya kubembeleza mtu, ni mafundisho ya kuponya. Lakini hiari ya kupona ni mhusika mwenyewe. Ukubali ni kwa faida yako, ukatae ni kwa hasara yako. Lakini Mungu ni wa rehema, ndio maana anataka upone. Sasa tumejua maana ya mamlaka, tumejua chimbuko la mamlaka, tuje kwenye wajibu mkuu wa mamlaka za serikali za kiraia, kwa sababu huyu Mungu ndiye amesababisha ziwepo, ana kusudi lake la kuwepo kwa hizo, ameziweka kwa kusudi, na kusudi tunakwenda kuliona katika neno la Mungu lile lile ambalo tunaendelea kulisoma kwamba zipo kwa kutekeleza majukumu gani. Na wajibu huu sio wajibu wa taifa moja tofauti na taifa jingine. Serikali zote katika mifumo yake yote wajibu wake unafanana. Wajibu wake unafanana. Wajibu wa kwanza wa serikali ya kiraia ni kulinda uhuru na amani ya raia wake. Kulinda uhuru na amani ya raia wake. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nasoma maandiko maarufu sana, lakini leo utajifunza kwa namna tofauti. Imeandikwa, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi kwa utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Maana yake ni kwamba maombezi kwa wafalme ni ili wapate hekima ya kutoa kipaumbele cha kulinda uhuru wa kuabudu na amani ya kijamii. Huu ni wajibu wa kwanza wa kila mamlaka. Kulinda amani na uhuru wa kuabudu kwa raia wake. Anaposema tuishi kwa utulivu na amani, hiyo ni amani ya kijamii. Anaposema katika utauwa wote na ustahivu, anazungumzia uhuru wa kuabudu. Huo ndio wajibu wa kwanza kwa kila serikali, na ndio maana kuna majeshi ya ulinzi ambayo Yapo kwa ajili ya kulinda mipaka ya kila taifa au kila nchi, ili utulivu na amani ya nchi husika vidumu. Na amani na utulivu unapokuwepo, maana yake uhuru sasa wa kuabudu unapatikana, na uhuru huo unapopatikana, Mungu anatukuzwa kwa njia hiyo. Huo ni wajibu wa kwanza. Wajibu wa pili wa mamlaka za serikali za kiraia ni kudhibiti na kuadhibu uasi kwa raia wake. Kudhibiti na kuadhibu uasi kwa raia wake. Ndio maana tumesoma katika hiyo hiyo Warumi 13 mstari wa pili alafu na ule mstari wa 4. Tutasoma ule wa pili kwanza. Nasema hivyo, amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Unasikia? Amwasie mwenye mamlaka hashindani na huyo mwenye mamlaka, anashindana na agizo la Mungu, kwa sababu hakuwekwa, hakujiweka, hakuna anayejiweka kwenye mamlaka, hakuna anayejichomeka kwenye mamlaka, anawekwa na Mungu. Na kama anawekwa na Mungu ni ili atimize wajibu ambao ni mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu duniani ni oda, sheria, kwamba kuwepo na utawala unaozingatia sheria. Sasa yeyote anaye muasi mwenye mamlaka, neno kuasi ni tofauti na kutofautiana kimawazo. Sio kila kutofautiana ni uasi. Uasi ni kuwa kinyume na agizo la mwenye mamlaka, ni kuwa kinyume. Kwanza ni attitude, ni hali ya mtazamo wa ndani, ndio uasi, ndio unaosukuma mtu afanye vitendo vilivyo kinyume na mwenye mamlaka. Sasa ile kuwa kinyume na agizo la mwenye mamlaka sio kuwa kinyume na hilo agizo la huyo mwenye mamlaka kama mtu aliyeko madarakani, ni kuwa kinyume na agizo la Mungu aliyemweka huyo mtu madarakani. Umeelewa hapo? Hata kama hutaki kuelewa, unasikia. Unasikia. Kila amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, kwa sababu huyo yuko kwa agizo la Mungu. Sasa sio kwamba yuko kwa agizo la Mungu tu, lakini anaitwa na neno la Mungu mtumishi wa Mungu. Hiyo inakera zaidi.
Kila mwenye pepo la kuasi atasikia kutapika akisikia hivyo. Mstari wa 4, Warumi 13 mstari wa 4, nasoma: kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Nitaielezea kwa ajili ya mema baadaye. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, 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 kwa maana hauchukui upanga bure, atakata shingo tu. Unasikia hiyo? Atakata shingo. Hauchukui upanga bure. Neno hauchukui upanga bure maanake ni kwamba kuna sababu, kuna sababu ya kuchukua upanga huo. Na kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, no, amelirudia tena hilo neno amerudia tena hilo neno. Soma mwenyewe, usidhani kwa mimi ninatunga. Anasema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure. Anarudia, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu. Juu ya nini? Sio kusalisha. Huyu hafanyi kazi ya kusalisha. Huyu anafanya kazi ya kulipiza kisasi. Analipiza kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Yaani unapofanya uasi, Mungu anaghadhabika. Akisha kughadhabika kwenye kiti chake cha enzi, akiamua kutoa hukumu kwa wakati huo, hakuna atakayesalimika. Ni sawasawa na kuwa enzi kwa nyuklia. Kwa hiyo Mungu akighadhabika, ghadhabu inaingia ndani ya mfalme aliyemweka pale, na huyo mfalme anaghadhabika, anachukua upanga, anakata kichwa. Na anapofanya hivyo, anatuliza ghadhabu ya Mungu. Yaani ghadhabu ya Mungu ingeshuka, maafa makubwa yangetokea. Kwa hiyo huyu ananusuru kwa kuwashughulikia hawa wachache mapema kabla ghadhabu ya Mungu haijafurika. Akilipiza kisasi kwa ajili ya Mungu, ghadhabu yake inatulia. Sasa haya ndiyo yanaitwa mafundisho ya neno la Mungu. Na kuyafundisha haya inabidi uwe una upako rohoni na hapa, kwa sababu wakati wowote mawe yanaweza yakarushwa, yanaweza yakarushwa kwa ghadhabu ya shetani. Lakini ninakuhakikishia kwamba mawe ya shetani hayafui dafu kwa kweli ya Mungu inapohubiriwa. Wajibu wa serikali za kiraia duniani ni kudhibiti uasi, na sio kudhibiti tu na kuadhibu uasi. Kudhibiti maana yake ni kuzuia usiwepo. Ukiwepo Unaadhibiwa huo uasi, unaadhibiwa huo uasi. Ndio maana nataka tuwe watu wazima. Usilalamike juu ya kinachotokea. Hebu tafuta kujua kwa nini kimetokea. Tafuta sababu, kwa sababu katika ulimwengu huu uliojaa hila na ulaghai na ujanja pamoja na mizengwe mingi, ni rahisi jambo kukuzwa kuliko ukubwa wake, au jambo kubwa kupuuzwa kuliko athari zake. Na katika ujumbe wa leo nataka nizungumze kwamba msidhani kwamba Mungu yuko mbinguni mbali, haoni wala hahusiki na kinachoendelea hapa duniani na kinachoendelea Tanzania. Mungu yuko macho, lakini sio kama yuko macho tu kama Mungu, lakini yupo kazini, anashughulika na Watanzania. Anashughulika na Watanzania. Na anaposhughulika na Watanzania kupitia mamlaka ya serikali, hapo hakuna dini. Anashughulika na tabia, anashughulika na akili, anashughulika na uasi unaoendelea katika jamii ya Kitanzania. Mungu ameweka, ana kalenda yake ambayo hataki uasi uzidi kiwango fulani. Ukitaka kuzidi, Mungu anaingilia kati kuudhibiti. Na anapodhibiti Mungu, hapo haangalii wewe ni wa mbinguni au ni wa kuzimu. Anataka adhibiti kwa sababu kalenda yake ina majira yake. Kuna wakati Mungu ataruhusu dunia hii itawaliwe na shetani 100% kabisa. Yaani Mungu amemtengea shetani kutawala dunia hii, kalenda yake miaka 7 shetani atatawala ili amaximize uasi wake, yaani afanye uasi kwa viwango vyote vya kumalizia ule uasi ufikie kiwango cha juu kabisa. Kwa hiyo utafanyika uasi ambao ni zaidi ya wazimu. Uasi huu duniani hapa miaka 7 iko katika Ufunuo wa Yohana, na ataweka. Je, mnazungumzia habari za udikteta? Hamujui udikteta. Shetani mwenyewe atakuja kuweka serikali ya kidikteta ambayo ita maximize udikteta to the maximum. Utakwenda kwa viwango vya juu mpaka watu waharishe, watapike, itafikishwa hiyo. Mungu kwenye kalenda yake ameweka hiyo katika dunia hii. Ndio maana nawaambiaga kwamba mfumo mnaoona sasa wa demokrasia is just a temporary, ni wa muda tu, hautadumu. Sio Tanzania tu, dunia nzima hautadumu, na viwango vyake vinazidi kudhoofishwa kwa sababu tunakaribia kwenye hiyo serikali ambayo Mungu akiruhusu tu iwepo hiyo serikali, haya maneno mnayozungumza ya kubadilishana badilishana kwenye mitandao ya kijamii yatafikia mwisho, mtapelekwa miguu juu, vichwa chini, wale mtakao kuwa mko duniani. Nini kinazuia? Kanisa la Kristo bado halijanyakuliwa, bado Gamanywa anahubiri kweli hii, ili wengine wasiojua kweli wapate fursa ya kuokoka, ili wanusurike na hiyo serikali jeuri katili ya miaka 7 inayokuja katika dunia hii. Na kwa taarifa, maandalizi ya serikali hiyo ni almost yamekamilika.
Ni kama yamekamilika. Sasa sitaki kuingia kwenye unabii huo kueleza hivi, hilo somo jingine. Nazungumza kile unachodhani ni demokrasia kipo kwa muda tu, na kimeruhusiwa kwa muda tu, na hicho si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Mungu. Ametoa fursa hiyo ili wenye kumtafuta Mungu kwa hiari wapate kusikia injili ya kweli, wampokee Yesu Kristo kwa hiari bila kushinikizwa, ili Mungu aone wanaomtafuta kwa moyo wa kupenda, sio wanaomtafuta kwa sababu yamewafika shingoni. Ndio kimewekwa hicho, sio vitu vingine. Sasa serikali za kiraia zimewekwa kulinda amani hiyo, na uasi wowote unaojitokeza kuvuruga amani ya ndani, mamlaka imepewa kibali na Mungu kuudhibiti huo uasi, kuadhibu huo uasi. Na kuadhibu uasi huo kunasaidia nini? Kunasaidia ghadhabu ya Mungu isishuke kabla ya wakati wake, kwa sababu Mungu akikasirika umekwisha. Kwa hiyo hataki kuonyesha hasira yake, lakini inaachiliwa kupitia hizo serikali zinazodhibiti huo uasi na kuadhibu huo uasi. Nakuja kwenye pointi muhimu sana. Tumesoma jinsi ambavyo huyu mwenye mamlaka anaitwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu katika kudhibiti uasi. Wewe unamuona ni mkali na katili, lakini ndio yuko kazini hivyo. Yupo kazini. Kwa nini? Kwa sababu tumesoma hapa, mwenye mamlaka ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Neno kwa ajili ya mema na maana yake ni kwamba ukifanya mema, ukifanya mema, na jema la kwanza kwa mfalme ni kumheshimu. Hilo ndio la kwanza, kumtambua na kumheshimu. Hilo la kwanza ni jema. Si jema kwa mfalme tu, ni jema kwa Mungu. Huwezi kusema unamheshimu Mungu huku unamdharau mfalme. Mungu humjui, hujamuona, lakini Mungu anajitambulisha kupitia mamlaka alizoziweka mwenyewe. Kwa hiyo ukimheshimu mwenye mamlaka unafanya jema. Mfalme hawezi kukuadhibu kwa kuwa umemheshimu, haiwezekani. Atakuadhibu kwa kumpinga basi, sio kwa kumheshimu. Lakini pia mwenye mamlaka hawezi kukuadhibu kama umefanya tendo jema lenye kunufaisha wengine. Kila tendo jema linasifiwa. Hii ni kanuni. Kila tendo jema linasifiwa. Na huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni mwenye mamlaka yupo kusifia au kupongeza matendo mema katika jamii.
Lakini likitokea tendo baya, na tendo baya ni tendo la kuasi, tendo la kuasi, hilo likifanyika, maana yake ni kwamba umechokoza upanga wa mwenye mamlaka. Atautumia tu, kwa sababu lazima afanye hivyo. Asipofanya hivyo, Mungu aliyemweka hapo atafanya yaliyo na madhara zaidi kuliko hilo atakalolifanya yeye kudhibiti uasi huo. Mungu ni wa kwanza kuchukia uasi. Katika masomo haya tutajifunza juu ya chimbuko la uasi, sio leo lakini chimbuko la uasi, madhara yake na jinsi ambavyo sisi tumeathiriwa na uasi huo. Lakini cha msingi hapa, ujumbe wa leo ni kuheshimu mamlaka zilizowekwa, na wajibu mkuu wa mamlaka zilizowekwa ni kulinda uhuru na amani ya raia wake, kudhibiti uasi kwa raia wake, na la tatu ni kutoza kodi kwa maendeleo ya raia wake. Kutoza kodi kwa maendeleo ya raia wake. Warumi 13 hiyo hiyo mstari wa 6 na wa 7 anasema, kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakihudumu katika kazi hiyo, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie hofu hofu, astahilie hofu hofu. Nikisema astahilie hofu, malizia hofu. Astahilie hofu, astahilie hofu, astahilie hofu, astahilie hofu. Mbona itamka kinyonge? Astahilie hofu, astahilie hofu, astahilie heshima, astahilie heshima, astahilie heshima. Ni agizo, ni agizo. Anasema ndio maana mwalipa kodi, kwa sababu kodi ile ndiyo inayotumika kuwawezesha kufanya kazi zile ambazo Mungu amewaweka juu yake kuzifanya. Sasa tuje kwenye majumuisho ya ujumbe wa leo. Jumapili ijayo tutaendelea na somo hili, tutazungumzia vipengele fulani. Tutazungumzia uteuzi wa Mungu na chaguzi za kidemokrasia. Hiyo ni ya Jumapili ijayo. Bila shaka masikio yatawasha. Tutazungumzia madhara yatokanayo na kuasi mamlaka. Tutazungumzia uhusiano wa kanisa na mamlaka za serikali za kiraia. Hivyo vipengele vitatu Jumapili ijayo. Utakuja? Utakuwepo? Kama utakuwepo ninyoshee mkono nijue kwamba utakuwepo. Aha. Basi wewe sio kama umepona, ni mzima. Ni mzima. Mimi nafikiri mpaka sasa hivi ungeshazimia kwenye benchi. Sasa ni nini tunatakiwa kufanya? Nini kinatakiwa kufanyika? Yesu Kristo, nisikilize kwa makini. Yesu Kristo alipofufuka kutoka katika wafu, akawatokea wanafunzi wake akasema, nimepewa mamlaka yote Mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na Paulo anasema katika Waefeso 1, ile sura nzima kabla kwenda sura ya pili, anaeleza habari za mamlaka aliyopewa Kristo. Inaelezea, inataja habari za mifumo yote ya tawala zilizoko duniani katika ulimwengu huu wa sasa na hata ulimwengu ujao. Mamlaka hizo kapewa Yesu Kristo, na alivyopewa Yesu Kristo mamlaka hizo. Nataka nisome huo mstari ukusaidie tunapokwenda kuhitimisha, ujue lengo la somo hili ni nini. Waefeso 1:20 mpaka 21. Anasema akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Yesu ameketi mkono wa kuume kwenye ulimwengu wa roho. Mamlaka zote hizi zilizoko duniani na mbinguni ziko chini ya miguu ya Yesu Kristo. Alafu anasema vimewekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kanisa. Kwa ajili ya kanisa. Kanisa ni taasisi ya kiroho ambayo Yesu Kristo aliianzisha kwa makusudi imwakilishe duniani wakati yeye hayupo, ili mamlaka alionayo Yesu Kristo ambayo vitu vyote vimewekwa chini yake idhihirike mamlaka hiyo kupitia kanisa la Kristo lililoko duniani. Sizungumzii dhehebu lako, nazungumzia kanisa la Kristo. Ili mamlaka hiyo idhihirike kupitia kanisa. Ambalo ndilo mwili wake. Mwili wake maana ni kwamba Yesu hayuko hapa kimwili. Mwili wa Yesu Kristo uko hapa, ambao ni kanisa lake. Tunaongea hapa, Gamanywa hapa, nipo hapa kwa niaba ya Kristo. Nipo hapa kwa niaba ya Kristo ili niyafanye yale ambayo Kristo angekuwepo angeyafanya, na ametoa idhini niyafanye kwa niaba yake. Na ananiambia nikimwamini yeye, kama maandiko yanavyosema, kazi ninazozifanya mimi, yani Yesu Kristo alizofanya, mimi pia nayo nafanya zile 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 zile. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka ile aliyopewa ameikasimisha kwangu duniani ili nimwakilishe hapa duniani. Nimwakilishe hapa duniani. Sasa ninaposema mimi, na maana na kila aliyezaliwa mara ya pili, Yohana 1:12-13 nasema wote waliompokea, wote waliompokea, wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Aliwapa uwezo, ilibidi awafanye kuwa watoto wa Mungu, awaketishe kulia kwake na yeye pale alipokaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, akawapa mamlaka ile ile aliyokuwa nayo. Lakini kwa sababu tuko duniani katika mwili, tunamwakilisha hapa duniani kama mabalozi wake, baada ya sisi nasi kuzaliwa mbinguni, kuwa raia wa mbinguni katika ukoo wa kifalme na kuwa Yeye ni kaka yetu, sisi ni wadogo zake, tunashiriki mamlaka ile. Na hapa duniani, kwa sababu tuko katika mwili huu, Roho Mtakatifu ametumwa aje kukaa ndani yetu, akiwa ndani yetu atuongoze sisi kuzifanya zile kazi ambazo Kristo anataka tuzifanye, ili ulimwengu unaotuzunguka wasioamini waone tofauti ufalme wa Mungu duniani, wasione vurugu za vyama vya kugombana na kuchinjana, waone nguvu ya Roho Mtakatifu inayookoa, inayoponya, inayobadilisha tabia. Watu wakaacha kuwa wezi, wazinzi, waasherati, waongo, wakawa raia wema duniani, lakini wakawa watoto wa Mungu mbinguni, na wakamwakilisha Yesu Kristo kwa kazi alizozifanya Yesu, nao wakazifanya. Huu ndio wito wako wewe hapa duniani. Toka kwenye chama chako, njoo kwa Yesu, ufanyike mtoto wa Mungu, uzaliwe mara ya pili, uvikwe mamlaka na Kristo, uwe balozi wake duniani, uzifanye kazi Yesu Kristo alizozifanya. Dunia inataka kuona tofauti. Watanzania hawataki kusikia maneno na malumbano ya kisiasa. Siasa ni biashara ya maneno, biashara ya maneno inayonufaisha watu wachache, lakini hakuna mabadiliko yanayotoka kwenye siasa. Tofautisha kati ya mamlaka na vyama vya siasa. Sizungumzii mamlaka, zitakuwepo, viwepo vyama visiwepo vyama, mamlaka zitakuwepo. Mungu haanzishi chama cha siasa. Mungu sio CCM wala sio mkafu, umenielewa? Sio mrepublican wala mdemocratic, lakini anayeingia madarakani amemteua yeye, atoke huku au kule, huku kwa kutokea. Hili ni igizo la kijamii tu, muone kwamba katokea hapa, katokea kule. Lakini kwa taarifa yako, somo linalokuja utashangaa alitokea wapi. Biblia itakufundisha anatokea wapi, anatokea wapi. Nataka muondoke kwenye ujinga, njoo katika nuru. Ninyi hampaswi kurumbana rumbana huko mtaani, kila mtu jana nimesoma kwenye kikatuni fulani Simba imefunga bao 5. Sasa jamaa analia machozi, anasema jamani, mimi sijui nitafanyaje, nimeshindwa kuangalia mechi mpaka nikamaliza. Yaani hayo machozi unayamwaga kwa Simba kufungwa. Tunatafuta machozi ya watu kuja kwa Yesu hapa, wewe unayamwaga kwa Simba. Tukisema tufunge na kuomba hapa, watu mnakula kobisi, kila mtu anajifanya lakini Simba na Yanga huko ni kupagawa na roho ya dunia hii. Tokeni huko kwenye vyama, njoo kwa Yesu Kristo awape uzima wa milele. Tusimame.